Kwa majina naitwa Rosie Nazari, nafanya kazi na shirika la PDF, kwa kirefu ni People's Development Forum. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na Plan International. Tunafanya kazi katika mradi wa kumkinga mtoto wa kike na vitendo vya ukatili katika wilaya ya Tarime DC hapa mkoani Mara. Na mojawapo ya shughuli zetu ambazo tunazifanya ilikuwa ni shughuli ya kuvikarabati au kuvijengea uwezo vituo vya afya ambavyo vinaweza kutoa huduma rafiki kwa vijana hasa katika masuala ya afya ya uzazi. Na kwa kufanya hivyo basi leo tulifika hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kukabidhi vifaa ambavyo vinaweza kuwasaidia vijana kuweza kuhudhuria katika hivyo vituo na kuweza kupata sehemu ambayo ni rafiki kwao, yenye faragha kwa ajili ya kuweza kupata hizo huduma. Hii imetokana na kwa sababu tumeona vijana wengi wanashindwa kuhudhuria kwenye vituo vya afya wanapokutana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, wanaweza wakawa wanataka kufahamu status ya afya zao, kucheki HIV, wanataka kujua kama wana maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo unakuta wanapata uoga kwa sababu wanapoenda katika hospitali wanakuta kuna watu wengi, wanashindwa kuingia na kujieleza kwa faragha. Basi tulipogundua hilo sisi kama PDF pamoja na Plan International tukaona tujaribu kukarabati vituo ambavyo tunafanya navyo kazi vya mradi hapa Tarime DC katika kata zetu 9, lakini tukaamua vituo ambavyo tuliona vina uhitaji zaidi ni vituo 5 ambavyo tulivifanyia ukarabati, sehemu ambapo tuliweza kutengeneza eneo ambapo vijana wanaweza kwenda kupata hizo huduma zao. Sasa tulipotengeneza ile eneo, ina maana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kuwekwa pale, ikiwemo ni kitanda cha uchunguzi, kiti na meza vya daktari, mabenchi ya vijana wanapoenda pale kusubiri kupata hizo huduma, pamoja na TV. Tunaona tuweke TV kwa sababu vijana wanapofika katika kituo, wanapokutana na kuna TV pale, wanaweza kujifunza pia. Hata kama asipoweza kumuuliza daktari, anaweza tu kupata zile taarifa kutoka kwenye television zinazoonyesha aina za magonjwa. Sisi kama PDF pamoja na Plan International tumetoa vitanda 4 vya uchunguzi, tumetoa TV 4, tumetoa viti 4, tumetoa meza 4 pamoja na mabenchi 4 kwenye hivyo vituo vya afya kulingana na uhitaji, na pia tumefanya maboresho kwenye vituo viwili vya afya ambacho ni kituo cha afya cha Mwema na kituo cha afya cha Ganyange ambacho kinaitwa Borega A. Jumla ya thamani ya vitu ambavyo tumevitoa ni jumla ya milioni 24.
Kwa hiyo tunategemea tukienda tukute TV hii iko pale pale ambapo kumekusudiwa, na vifaa vyote hivi vitumike kwa malengo yaliyokusudiwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa vijana na kwa wananchi wengine wote, kwa sababu hata kina mama wanaweza kutumia pia kwenye elimu wanapokuwa wako kwenye kliniki. TV hii inaweza kutumika pia kutoa elimu kwao na wao wakaweza kupata elimu mbalimbali zinazohusiana na huduma za watoto na nini, utunzaji wa watoto, namna ya kutunza watoto kabla ya kufikisha umri wa kuwapa chakula mbadala, kuwaongezea baadaye ile miezi 6 ya mwanzo ya kuhakikisha kwamba wanakunywa maziwa ya mama tu. Kwa hiyo elimu ile inaweza katolewa na TV hizi zinaweza zikafanya kazi mbalimbali kutoa hiyo elimu kwa watu mbalimbali katika vituo vyetu hivi. Kwa hiyo nisisitize vikatumike kwa malengo yaliyokusudiwa na kuhakikisha kwamba ile elimu inatolewa na vijana wetu wanapata, na hata watu wazima, wazazi kama nilivyosema, wanapokwenda kwenye kliniki wanaweza kutumia pia TV hizi kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na utunzaji wa watoto. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, mahitajio bado tunayo mengi katika sehemu zetu mbalimbali. Kwa hiyo pia itapendeza kama mtaendelea kidogo kidogo kadri mnavyoweza, mnapopata hela mnaendelea kuongeza kidogo Kidogo kuhakikisha kwamba mnatusaidia kutatua haya matatizo, mnakuwa mnaisaidia serikali. Serikali inayo mambo mengi, haiwezi kuyatengeneza au kuyatekeleza yote kwa siku moja au kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunakwenda taratibu, lakini tukipata wadau kama ninyi na wengine pia wakasaidia, tunasaidia kupunguza ile changamoto ambazo zinakabili jamii yetu na hivyo.
Mimi kwa jina naitwa Petro Mpogoro, ni diwani kata ya Mwema, lakini vile vile mimi ni makamu mwenyekiti wa Tarime DC. Na napenda kwanza kutoa shukrani kubwa kwenye shirika kwa sababu vitu kama hivi ambavyo mmetupa, mmetusaidia sisi kama jamii, na tunaomba kwamba basi muendelee tena kuhifadhi kata zingine. Kwa mfano mmefanya hivyo kwa kata 5, lakini bado kuna mahitaji, kuna kata nyingi ambazo zina mahitaji kama hayo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi kama halmashauri kwamba angalau mjitahidi muangalie tena na kata zingine